Igawa, hodi Mbarali, hodi Mbeya, na huu ni mwendelezo wa mkakati wa Wizara ya Maliasili na Utalii wa kuhakikisha inapambana au inapunguza changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu hususani tembo.
Mimi binafsi nimesikia furaha sana. Kwanza mlipofika nimeona mnashuka wengi na magari yameingia. Nimejiuliza moyoni, kuna nini leo? Mbona maliasili wapo hapa, wataalamu mbalimbali, na waona mabinti zangu, vijana nyinyi. Lakini nimeshukuru sana unaponipa taarifa kwamba mumekuja kufanya kazi rasmi mliotumwa na Mheshimiwa Rais Samia. Nampongeza sana mama yetu. Tembo zimevamia kata ya Igawa. Kwanza zimeshaua watu, pia zimefilisi chakula. Mpaka sasa wananchi kule hawana chakula. Ni tembo wamekuwa kama ng'ombe wanaochungwa na watu.
Baada ya wilayani Mvomero mkoani Morogoro, sasa ni moja kwa moja tayari timu ya wataalam kutoka taasisi mbalimbali zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tayari wapo uwandani.
Na huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa utatuzi wa migongano baina ya binadamu na wanyamapori ambao unahimiza na kuelekeza matumizi ya teknolojia katika utatuzi wa changamoto ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Na pia zoezi hili kwa sababu litaambatana na ufungaji wa mikanda maalum ya mawasiliano, basi wataalamu watafuatilia mienendo yao wakijua tembo wako wapi kwa muda huo, lakini vile vikosi vya uwandani vitaendelea kudhibiti kwa kuwarudisha katika maeneo yao yaliyohifadhiwa.
Wazazi tujitahidi kuhakikisha watoto wetu wanakaa majumbani, lakini hata wazazi ambao wako mashambani. Sasa hivi sisi ni wakati msimu wa kuvuna, wengi wako mashambani. Kwa hiyo tutatoa tangazo kwa kupita na gari nadhani kesho pia, lakini wenzetu wengine wameanza kupita pita kwenye serikali za vijiji kuhakikisha kwamba kesho wanaokwenda mashambani labda wasubiri kesho na kesho kutwa, wasubiri kidogo ili zoezi, kwa sababu tunaweza kuswaga tembo, kumbe mtu yuko shambani kwake, tembo atamkuta kule.
Na kazi ya kesho ni kuingia uwandani, kuanza kusaga makundi ya tembo, kuyatoa kwenye makazi ya wananchi na kuyapeleka maeneo ya hifadhi. Kazi hii tunaifanya kuanzia siku ya kesho na kesho kutwa, na tuna imani kabisa kwa ushirikiano ambao tumepata wakati tunapokelewa katika wilaya hii pamoja na mipango yetu ambayo tumeileta, zoezi linaenda kufanikiwa na tutakuwa tumetatua changamoto ya tembo katika maeneo ya wananchi.
Hapa ni Mbarali mkoani Mbeya, na hii ni Kadoshi TV, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara.